Sasa mke wangu, nimefanya kazi kubwa sana na nimechoka. Kwa hiyo nachokiomba sasa hivi ni wewe tuingie ndani. Sawa? Ikiwezekana ukanipe kidogo nichangamshe damu pamoja na akili yangu.
Shedafa,
Sio mimi mume wangu. Pashambe.
leo hii mimi ndo nitakupa changamsha damu.
Pagumu hapa.
Usimuinue huyo, hajafa. Ila nikupe ujumbe mmoja tu kama shemeji yangu. Anapopata fahamu, mwambie kitu kimoja, aje nyumbani kwangu. Mwambie Chifu Alwatan Pashambe anakuita nyumbani, akiwa kama mdogo wangu. Shemu, mwambie vizuri, mimi akili mbaya nimilisi kwa mama, ila mama tukashindwa kuzitumia, acha nizitumie mimi. Na asipofika nikamfuata mimi, tusije tukapiana lawama. Hata wewe pia itakusaidia kama ukimwambia aje kwa wakati.
Mume wangu, maana afadhali hata ulivyoniwahi. Maana kuna sehemu nilikuwa naelekea huko.
Sawa, ila kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize kidogo kuhusu Pashambe. Yaani hiki kitu kinanichanganya sana katika akili yangu. Pashambe ni mtu ambaye anaogopeka sana hapa kijijini. Kila mtu, hakuna hata mmoja anayetamani kuwa jirani na Pashambe kutokana na roho yake mbaya, tabia yake mbovu na ni ya kishenzi ambayo inamchukiza kila kiumbe, si binadamu tu, hata wanyama wanamchukia Pashambe, ila wanashindwa kutoa sauti zao na kupaza sauti. Ila we mke wangu upo jirani naye sana Pashambe. Hebu naomba uniambie ukweli, kuna jambo gani linaloendelea kati yako wewe na huyu mpuzi mwenzio Pashambe?
Mume wangu, mimi sina issue yoyote na Pashambe. Mimi kama uliniona niko na Pashambe, aliniita na ndio maana mimi nilienda. Au mume wangu ulikuwa unataka mimi nikatae kwenda pale aliponiita Pashambe ila nifanye kitu kibaya? Ah, mume wangu, sio kweli. Mimi sina lengo lolote baya na Pashambe. Au unipendi mume wangu mimi? Na hata wewe mwenyewe ukiita na Pashambe, mbona unaenda? Hukatai. Basi kataa wewe mume wangu kwanza na mimi nikatae.
Sawa, ila haya majibu yako kiukweli kabisa mke wangu hayajaniridhisha, sijaridhika nayo kabisa. Nitaendelea kuchunguza na nitaufanya mwenyewe uchunguzi huo pasipo kumshirikisha mtu yoyote mpaka nitapata ukweli. Nenda
Haya mume wangu, baadaye.
wewe, nenda bwana.
Shemeji, wacha mimi nikaendelea na majukumu yangu mengine. Lakini mume wako kwa jinsi nilivyomwangalia hana tatizo kubwa sana, ni mshtuko tu kama jinsi ulivyosema. Ila sasa kwa kipindi hichi unatakiwa kuwa naye makini sana. Huenda wakati mwingine anaweza akadondokea vitu vyenye ncha kali akapata tatizo kubwa. Kwa hiyo nikuombe uwe na uangalizi mzuri sana kwa mume wako, maana ni muhimu kushinda kitu chochote kile.
Sawa shemeji, asante.
Basi sawa, mimi naondoka.
Haya, asante. Mme wangu,
Mke wangu, kimetokea nini hapa?
ulianguka mme wangu baada ya kuja Pashambe.
Kwa sababu gani alinipiga?
Hapana mme wangu, lakini wewe uliongea na mimi maneno mengi sana ya kujitapa. Kumbe kaka yako alikuwa nyuma anakusikiliza, na ulivyomuona ndio ukaanguka. Na tena amekuja na vitu vyake vyote fulu, na akasema ukiamka umfuate kabla yeye hajakufuata.
Eh?
Umezimia tena?
Shoga yangu, hii ya leo umeionaje? Pashambe alivyoingia tu msibani, watu wote tulipoa. Jinsi gani Pashambe alivyokuwa mchawi wa wachawi.
Shoga yangu, ishia hapo hapo, usije ukaniponza. Pashambe mimi namjua, wenyewe wanavyosema Pashambe hata ukiwa Dar es Salaam ukimteta anasikia. Shoga yangu, ugali na upenda, si unanielewa?
Kwa unamwogopa Pashambe?
Tuongee mengine tu hapa.
Kwani anasemaje?
Mke wangu, yale nilikuwa nayafikiria nahisi sasa ndio yanataka kutokea. Kiufupi yeye hataki kuelewa kabisa katika hili swala.
Mume wangu, mimi hii ni familia yangu, acha wafike.
Mke wangu, usiyachukulie masuala ya kawaida kabisa. Mimi naomba niwekee maji nikaoge, alafu mimi niende kwa mwenyekiti nikamshirikishe na hili.
Sawa.
Kabi, naamini unatambua matatizo ya mume wangu Kiangala. Na mimi nikiwa kama mwanamke nina hisia. Japokuwa Pashambe aliniambia kama nina mahitaji ya kimwili basi nimuone akizi haja zangu. Lakini kwa ukongwe wangu mimi na ukubwa wangu mimi, Pashambe hawezi kupanda huu mlima. Hivyo basi nimekaa nimefikiria sana kwa muda mrefu. Hapa kijijini kwetu kuna wavulana wengi sana, kuna weusi, kuna weupe, kuna kila aina. Lakini mimi wazo langu limegota kwako Kabi. Kabi, naomba twende ukaichape hii mpaka ichakae.
Bwana mwenyekiti, ujio wangu mimi hapa sio mzuri. Kuna simu imeingia, nikaona nije hapa nikushirikishe.
Inasemaje?
Baba marehemu amenipigia simu, anahitaji mwili wa binti yao, anataka wakazike kwenye kiwanja chao. Sasa mimi nikaona nikuletee wewe ili ulijue mapema. Na mimi mwenyekiti nililihisi hili, na nilivyoona mwili unataka kuharibika nikaona nikushirikishe wewe.
Bwana Bakari, wasiwasi wako wewe wa nini ndugu yangu? Mimi ndo nilitoa idhini mwili ule ustiliwe ukazikwe baada ya kuona hali yake inazidi kuwa mbaya.
Unajua mama, tukiachana na haya mambo ya usiku, wewe mimi nakuheshimu kama mama yangu, na isitoshe mwenyekiti mimi namheshimu kama baba yangu mzazi. Sasa kama mwenyekiti namheshimu kama baba yangu mzazi, basi hata na wewe nakuheshimu pia kama mama yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Hivi Kabi, tangu umezaliwa au tangu umeanza kufanya mapenzi, ushawahi kula lori kama hili? Yaani libonge la lori au semi, unajua semi?
Sasa mdogo wangu, maamuzi unayo mwenyewe. Uendelee kula bajaji zako au kula hili semi. Maana hili bonge la semi. Ah, bonge la lori mwanangu.
Nikaamua kubeba dhamana ya kiserikali. Kwa hiyo ondoa hofu, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Huyu hasira hizo kwa sababu hajafika hapa. Atakapofika hapa, mimi naomba umchukue umlete moja kwa moja hapa kwangu. Mimi nitamuelewesha vizuri na atatuelewa tu. Hakuna kitakachoharibika ndugu yangu.
Mwenyekiti, mwenzio naogopa jela mimi.
Acha ujinga Bakari. Nani alishawahi kwenda jela kwa upumbavu kama huo? Huo ni upuuzi. Kwa hiyo alitaka atupasukie ndani, atuozee ndani, alafu sisi wote tuonekane wehu katika hiki kijiji, si ndio? Ondoa hofu ndugu yangu. Wewe atakapofika, nimekwambia mlete kwangu. Mimi ndio nitakayemjibu. Kuwa na amani.
Hodi. Mkuu. Mkuu humo ndani.
Karibu.
Asante. Usione na kuangalia sana, ila taswira yangu inaniambia kama kuna siku tulionana hivi. Tuliwahi kukutana wapi mimi na wewe?
Mshirika. Mara ya mwisho mimi naye kuonana kilikuwa ni kikao chetu cha kufunga mwaka cha nyama za watu 12.
Hapo ndo nimekumbuka. Kile kikao nilihudhuria vizuri sana, na ndio maana nilikuwa nakuangalia, lakini nilikuwa sijajua wapi tuliko tumeonana, ila ulivyonikumbusha moja kwa moja nikasema pale ndo tulipokuwa tumeonana. Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Ilikuwa tamu sana ile sikukuu. Natamani mkuu afanye kwa mwaka hata mara mbili. Shirika, vipi, nimemkuta mheshimiwa?
Hapana. Hapa mkuu ametoka. Kuna sehemu kaelekea mara moja, ila ameniambia sio muda mrefu atarudi.
Aha, basi haina shida, nitamsubiria.
Hey, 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 hey. Njoo. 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 Heshima unayo. Njoo. Simama. Umeyataka utayapata.
Shika. Shika. Mo Pashambe.
Umesikia kuhusu salamu kamwamkie mamako mzazi. Kitu kimoja tu nataka kukijua hapa. Mamako mdogo yupo? Mamako mdogo yupo?
Subiri. We. Mama. Mama mdogo. Ah. Baba baba ba. Ba. Sisa. Baba baba. Pashambe kaja bwana.
Wewe bwana, usije ukafa. Au nikupe maji ya kunywa?
Asante bosi wangu.
Ngoja basi nifanye kazi mwenyewe. Nilikuwa nataka nigundue tu kama yupo au hayupo. Kwa kuwa yupo, dua.
Kuda dadeki. Oh. Oh, oh. Oya, baba baba. Ba. Pashambe. Ah! Umepigaje hapo?
Kama kawaida yangu, nikinusa nikitupa ujue chafu, ila nikinusa nikilamba ujue tamu. Hii ya leo tamu, nimeipenda hii.